Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Muhimu tu kama bado hujasubscribe, usiache kusubscribe katika chaneli hii kwa sababu utakapo subscribe basi utakuwa nami katika urembo pamoja na tiba asilia. Leo nipo na somo zuri sana sana tena sana. Muhimu kuwa nami mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kupata kitu kizuri. Kwa wale ambao maziwa yao yameanguka, ukiwa nyumbani waweza kutumia kitunguu maji na maziwa yako yakasimama kwa muda wa siku mbili. Ama kwa wale ambao maziwa yao yamelegea kabisa, yani yameanguka, kwa lugha nyingine watu wanapenda kuita malapa, yani maziwa yako hayana mvuto, yameanguka kiasi kwamba yameanguka sana na unataka yarudi yawe katika muonekano uliobomba na yavutie. Unaweza ukatumia kitunguu maji ukiwa nyumbani, ukiwa jikoni kwako na mambo yakawa mazuri kabisa. Nitakuelekeza jinsi gani utakavyoweza kutumia kitunguu maji na maziwa yako yakawa mazuri kwa muda wa siku mbili. Tunaendapo utapenda kufanya hivyo mara kwa mara, yatakuwa chuchu saa sita kabisa. Lakini leo nataka nikuelekeze jinsi yatakuwa magumu vizuri na yatavutia na yatakuwa bomba. Vitu unavyotakiwa kuwa navyo ukiwa nyumbani kwako ama jikoni, unatakiwa uwe na sahani kama hii hapa ya kwangu. Pia unatakiwa uwe na kisu, lakini pia unatakiwa uwe na kikwaruzio hichi hapa. Lakini pia unatakiwa uwe na kitunguu maji chako kizuri kama hichi cha kwangu hapa. Kitunguu changu hiki ni kizuri kabisa, kitunguu kizima kikubwa cha kutosha. Namna ya kufanya kuandaa mchanganyiko wa kitunguu maji peke yake bila kuchanganya kitu kingine, ili uweze kupaka katika maziwa yako na yakawa vizuri. Ufuatane tu na mimi na kuwa makini. Hatua ya kwanza, utachukua kitunguu chako maji kama hiki, utakikata vizuri, utaondoa sehemu hii ya nyuma, pia utakikata hivi na kisha utakimenya hivi. Utapata kitunguu chako kama hiki cha kwangu nimesha kiandaa kabisa, kiko vizuri. Baada ya kukikata hivyo, utachukua kikwaruzio chako. Ni vizuri ukatumia kiparuzio hiki, ni kizuri sana, kinasaga vizuri. Kwa hiyo hakikisha una kiparuzio kama hiki, ila kama unaweza kutumia kiparuzio kingine basi tumia tu, lakini uhakikishe kinasaga vizuri kama cha kwangu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kusaga kitunguu changu hiki hapa maji. Nitasaga kitunguu changu maji, nikisaga kabisa vizuri. Nasaga kitunguu changu mwenyewe. Na pia kwa kukuonyesha tu, sio lazima nikisage chote. Wewe utakisaga chote kabisa kitunguu chako. Baada ya kukisaga kitunguu chako utapata kama hivi. Umeona? Kitunguu chako maji kitakuwa hivi. Kitakuwa kimelainika vizuri kabisa, kiparuzio changu kinasaga vizuri. Baada ya kusaga kitunguu chako na kupata mchanganyiko huu hapa ambao ni mzuri kabisa, utachukua brazia ama sidiria kwa lugha nyingine ya sponge, yenye sponge na sio sidiria ya kitambaa, hapana. Utasafisha maziwa yako vizuri. Baada ya kuyasafisha, utapaka huu mchanganyiko katika maziwa yako kwenda juu, utapaka kwenda juu, utapaka kwenda juu. Na baada ya hapo utavaa hiyo brazia ama sidiria inayobana kabisa, yani ibane vizuri kabisa, maziwa yako yabanike vizuri kabisa. Na baada ya kuyabana vizuri hivyo, utaacha kwa muda wa lisaa lizima, yani huu mchanganyiko katika maziwa yako ukae kwa muda wa lisaa lizima. Na baada ya kufanya hivyo, utasafisha na maji ya baridi na sio ya vuguvugu, maji ya baridi kabisa. Na utarudia hivyo kwa kesho yake. Yani maziwa yako yatakuwa magumu kama yalikuwa yamelegea kiasi kwamba, yani kuna wale watu ambao maziwa yamelegea sana. Maziwa yameanguka, lakini kuna mengine yameanguka hadi Yamezidisha kabisa. Kuna mtu mwingine yameanguka wastani, lakini kuna yaliyoanguka alafu pia sio magumu, yani ni malaini, yamelegea kabisa, yani yameanguka. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako na utapaka katika maziwa yako na kubana na sidiria kwa muda wa lisali moja, na baadaye utanawa na maji ya baridi. Kwa muda wa hizo siku 2 utakazofanya hivyo, utaona maziwa yako yamekuwa na mabadiliko, yatakuwa magumu, na kama unapenda yazidi yawe mazuri kabisa, utakuwa unafanya hivyo mara kwa mara mpaka atakapokaa saizi ambayo unaipenda wewe, yani maziwa yako yakae vizuri. Kitunguu maji kina maajabu sana, na usiache kufanya hivyo. Kama maziwa yako yameanguka, utaona matokeo mazuri na utakuwa bomba kabisa. La muhimu usiache kusubscribe iwe pamoja nami katika video zangu nyingine mbalimbali kuhusiana na urembo pamoja na tiba asilia. Pia usiache kulike, kushare, kucomment hapo chini, kushika alama ya kengele, itakuwa ni bora na itakuwa ni bomba zaidi. Bye.